Raghima anfun thumma raghima anfun thumma raghima anfun. Qila man ya Rasul Allah? Qala man adraka RAMADHAN falam yughfar lah. Mtume amelizungumza neno hili mara tatu. Amekula hasara, kisha amekula hasara, ameangamia. Nani ya Rasulullah? Mtume akasema yule ambaye amebahatika kuingia ndani ya Ramadhani, kisha Ramadhani ikaondoka, hali ya kwamba mtu huyo hakusameheka madhambi yake. Masahaba ridwanullahi alaihim, akiwepo Ali ibn Abi Talib, walikuwa wanasema ya laita shi'ri min hadha almaqbul fanuhannihi wa min hadha almahrum fanu'azzihi. Laiti tungelijua kutokana na kheri inayopatikana ndani ya Ramadhani kwa yule ambaye atakayesameheka madhambi yake, atakayepata kheri ya Ramadhani akanyanyuliwa daraja lake, tukampa pongezi, tukampa hongera. Na yule ambaye atakayeikosa Ramadhani kheri yake, tukampa pole ya msiba uliomkuta. Ni bora ufiwe na mtu kushinda msiba imeingia Ramadhani kisha Ramadhani ikaondoka, we hukusameheka madhambi yako. Ndugu zangu katika imani, wako wangapi wamefunga Ramadhani katika maisha yao zaidi ya Ramadhani 15, wengine 20, wengine 30, wengine 50, wengine kadha. Inavyoingia Ramadhani na kuondoka, maisha yake kama vile ambavyo hakupata kheri hiyo. Salafu na salih, waja wema waliokuwa wametangulia, walikuwa ni watu ambao katika matendo wanaoyafanya sawa ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, walikuwa wanafanya mambo kwa ikhlas, tasfiyatu nia biamalin salih. Wanakuwa wanalifanya jambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wao, wanalifanya jambo kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa hawadhihirishi matendo yao kutaka wasifiwe, lakini walijua kwamba wanayafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu almuslim an yahjura akhahu muslim fawqa thalath, haifai kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzie zaidi ya siku tatu. Sasa ukiona mtu ambaye hafungui nafsi yake, jua huyu si miongoni mwa Waislamu. Pengine ushirikina alokuwa nao ndugu yake ni shaitani. Kuna watu humu msikitini, pengine wengine hata ikikimiwa swala wanatafuta misikiti mingine wanaondoka, hawataki kuchangana na Waislamu wenzao. Sasa mtu huyu utaambia afunge, utamwambia unashinda na njaa, bora ujipigie ugali wako mzuri na dagaa ule upumzike ulale, lakini saumu kwako haikuathiri. Lakini tunamuomba Allah subhana azifungue nafsi zetu, azitakase nafsi zetu, atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao watakaowafikiwa kuingia ndani ya Ramadhani.